Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Haji Manara. Haji Manara ameweza kutoa tahadhari kwa watu kwa sababu anakuambia simu yake amepoteza. Simu yake amepoteza na anakuambia kwenye simu hiyo bana kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo anaomba Mungu yasije akatokea yale ambayo tokea kwa kina Amber Rutty, yale ambayo tokea kwa kina Wema Sepetu, kwa sababu najua simu za watu smartphone huwa zina mambo mengi kweli kweli. Kwa hiyo mtu akifanikiwa akaichukua simu kama ya Haji Manara halafu akafanikiwa kufungua password, unajua kuna wataalamu wa hivyo, hata kama simu sio ya kwake anaweza kufungua password pasipo kuiflash simu, akafungua na akaangalia kila kitu. Kwa hiyo nakwambia kwamba kuna vitu ambavyo ni vya ajabu kweli kweli. Huenda kuna ma connection ya kutosha, kuna video ambazo yeye mwenyewe alizirekodi lakini bado hana imani kwamba endapo ikichukuliwa ile simu na mtu ambaye kidogo akili yake ni ya ovyo ovyo akaamua kusambaza zile siri zote, basi Haji Manara atakuwa amekwisha. Sasa watu wengi wanamwambia kwamba hivi nyie kama ni video chafu labda ndo zipo kwenye simu yako, huwa mna rekodi za nini hadi mnafikia hatua mnaanza kuishi bila amani? Unajua kwamba wewe una mke wako, tena ulikuwa na wake wawili, halafu labda unakuwa unachukua na video ambazo za faragha za wewe na watu wako. Mwisho wa siku ni kujaribia tu CV yako siku ambapo sasa itafikia kama wakati huu ambao hiyo video zinaweza zikavuja, kwa sababu umepoteza simu, mtu anachukua simu, anachukua video zile anaanza kuzisambaza, au anakwambia nitumie 200,000 au milioni, hizi video nisiposti. Kwa maana yake unaweza kuishi kwenye wakati mgumu sana, wakati ni vitu ambavyo vilikuwa vinaepukika, wewe mwenyewe ungeweza kuviepuka na usiweze kuwa na pressure kama hiyo ulionao kwa sasa. Watu wanatumiaga kama fimbo, wanachukua hiyo video alafu anaanza kuambia nina video, na video zako upo na mtu fulani za faragha. Kwa hiyo ukizingua tu naziposti, alafu mwamba anakwambia naomba nitumie kiasi cha pesa fulani ili niweze kufuta hizi video au tufanye hiki na hiki. Unajua, kwa unajikuta unakuwa unaishi chini ya sheria, yani unakuwa unaishi kwa pressure sana. Sasa Haji Manara ameweza kuposti picha yake, ameposti picha yake hapa na kaja kaandika makala ndefu kwelikweli, akasema kwamba mabibi na bwana, nimepoteza simu yangu, baadaye nitaenda kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Hofu yangu asije huyo muhuni akavujisha vitu. Simu zetu zina makolokolo mengi mno, mengine ni baraa. Nipo tayari kuinunua tena kwa bei ya dukani, otherwise ni shida. So kwamba NB Mungu jalia Juma Lokole aiuziwe yeye, tumekwisha mjini. Okay? Anasema kwamba isije ikatokea sana ndio Juma Lokole akaichukua hiyo simu akauziwa yeye, manake yeye Haji Manara atakuwa amekwisha kabisa. Anasema kwamba hofu yake huyo mhuni akivujisha vitu, maana simu zao zinakuwa na makolokolo mengi mno, mengine ni baraa. Kwa hiyo watu wakatafasiri kwamba huenda ni mambo yale ya connections. Unajua huenda Haji Manara pia ni mtu ambaye akiwa na bebi yake anapenda kuchukua video kwamba nitakuwa naangalia hata kama nikiwa sehemu peke yangu nakuwa nakukumbukia kwamba show ulionipa siku fulani ilikuwa ni ya kibabe. Kwa hiyo anakuwa na wasiwasi kweli kweli kwamba da, sasa endapo zikivuja mambo itakuwaje, mimi nitaficha wapi sura yangu mimi Haji Manara, nitaficha wapi uso wangu endapo kitokea imevuja, video zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ninavyoheshimika kwa watu, mimi wanavyonichukulia watu, alafu anze kuona video zangu za faragha itakuwaje? Kwa Haji Manara kwambia yupo tayari kuinunua simu ile ambayo ni simu yake, yuko tayari kuichukua tena kwa bei ile ile ambayo alichukulia dukani. Kama ni iPhone 14 alichukua labda milioni 3, milioni 4, basi atachukua hiyo hiyo pesa atakulipa, ila vitu vyake aweze kuvichukua na kuendelea kuvimiliki tena. Lakini nakwambia anaenda kwenye mamlaka husika kwenda kutoa taarifa juu ya upotevu wa simu yake hiyo. Sasa maoni ya watu kidogo yamekuwa ni mengi kwelikweli hapa. Namuona kuna mastaa wengi wamejitokeza hapa, wanajitokeza wengi kwelikweli, lakini nitakusogezea moja baada ya jingine. Unasema kama jifunze kutafuta masoko, ajira, pesa na wateja, tembelea. Okay, matangazo ya biashara. Unasema kwamba makolokolo tena, si tunaelewana, ni Simba tu ndo makolokolo. Jamani, ila pole semaji letu la Simba, tunakupenda tu hivyo hivyo. Unasema kwamba sema kweli unataka kuvujisha kumkomoa dada wa Shinyanga. Unataka kuvujisha hizo video umkomeshe dada wa Shinyanga.
Wasema kwamba peleka taarifa kwanza kwenye mamlaka, nje ya hapo unatafuta kiki. Wasema da, pole sana kaka, ila asiye akaipata shabiki wa Dunduka Gongowazi Simba watakuvujisha na utajuta maisha yako yote. Wasema kwamba chunga sana mzee baba, wana sio wa kuamini kihivo. Wewe endelea. Wakishaipata hizo video wakamuzia Mange Kimambi, basi umekwisha, utaanza kuomba po kila siku. Wasema kwamba kama ulirekodi connection umeisha mzee baba, umeisha, trust me, umekwisha. Wasema kwamba da, pole sana kakangu. Wasema pole anko, pole ankoli, atakuwa sana mdogo huyu, maana ni jizi Moloko walimfukuza tangia mwezi wa pili mwaka jana, sasa hivi kaja kwa Makolo. Wasema kwamba pole Bugatti, wana Simba hawa watakuwa wameiba hiyo simu. Wasema hali Haji Manara achafua hali ya hewa kwa Mange Kimambi. Suni tunaenda kuangalia kule taarifa za habari kabisa kwa Mange Kimambi. Wasema kwamba so bibi mdogo kule ajiandae, connection zake zinaingia mjini muda si mrefu. Wasema kwamba hapa atapigwa mtu na kitu kizito muda si mrefu. Wasema kwamba chuma chako hicho mzee baba, aisee, mwendo umemaliza kaka Bugatti, itakuwa ulisahau na Wanasema kwamba Bugatti ni mjanja wewe, usije ukawa ushatoa connection. Wanasema kwamba mashabiki wa Simba waga wana chuki kwelikweli na wewe, wamechukua hiyo simu yako ili wakukomoe, lakini naamini yatakwisha. Wanasema kaka Haji Manara, kama ni iPhone log in kwenye simu nyingine ya iPhone kupitia iCloud yako. Kama unatumia iPhone kisha reset, itafute kila kitu kule. Otherwise kama unatumia Android umekwisha, lakini kama ni iPhone kama unakumbuka kila kitu na taarifa zote za simu yako, basi nenda kwenye iCloud alafu una reset kila kitu huko uliko. Kwa maana yake ni wataalamu wa simu wanamwambia una uwezo kwa log in kwa simu nyingine ambayo ni details za simu yako, ila afu ka delete kila kitu kwa reset na kila kitu kikawa kimepotelea mbali. Basi kama saa ngapi tena? Mbona saa 3 ulikuwa nayo simu yako imepotea saa ngapi mzee? Au ni kiki tu mzee baba? Au ni kiki tu? Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kabisa kusubscribe, kushare, unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu mimi ni kuletea update zote, na kumbuka usisahau kulike na comments ili kila siku uendelee kuwa mwanafamilia wetu kabisa wa 2GETHER Online. Tukutane baadaye tena.